Karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya maumivu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti yetu ya Kanoni the Great Media. Ni kweli nilipata maumivu makali sana. Nilipata maumivu makali baada ya kufanya uchunguzi na nikagundua kuwa Precious sio damu yangu. Sikutaka kuamini kama kweli Agnes Pastori, mwanamke ambaye tulipendana tangu kidato cha pili, anawezaje kunisaliti? Inawezekanaje hii? Licha ya changamoto zote ambazo tulizipitia tukiwa bado tupo shule hadi sasa. Maumivu yalizidi hasa siku ile ambayo nilipojithibitisha kuwa mke wangu na yule bosi wake walipokuwa wakirudi nyumbani, na yule Shakiri Bandari ndiye aliyekuwa baba wa mtoto. Nilishindwa kuamini kweli kiasi kwamba nikawa na hasira muda wote. Inawezekanaje? Inawezekanaje rafiki yangu ambaye siku ile niliaminishwa kuwa anaweza kuwa rafiki yangu bora, baada ya kugundua ndiye bosi ambaye amefanya utaratibu wa kumpa kazi mke wangu. Nilipata hasira zaidi baada ya kukumbuka siku ile ambayo mke wangu alimleta nyumbani. Alimleta siku hiyo na kuniambia huyu ndio Shakiri Bandari, na kumtambulisha kuwa ndiye bosi wake na ndiye ana moyo mzuri sana. Tena ndo amefanya utaratibu wa yeye kupata kazi na kupandishwa mshahara na kufanya maisha yetu yawe mazuri. Kwa furaha niliyokuwa nayo siku ile nilimchinjia kuku aliyekuwa amenona bandani kwangu. Shakiri alikula na hakusaza. Kila nikimkumbuka kuku yule mzuri niliumia sana. Ni bora ningembakisha nikampikia mwanangu Kwiligwa. Iliniuma sana.
Sitosahau siku ambayo ilibadilisha kila kitu katika maisha yangu. Ni siku ambayo mke wangu
Alikuja nyumbani akiwa kwenye gari na yule Shakiri Bandari, mimi nikiwa ndani nikishuhudia kila ambacho kikiendelea mbele ya gari, maana mke wangu alikuja na gari ambalo alikuwa akiendeshwa na yule bosi wake Shakiri Bandari. Sikuamini kilichokuwa kikiendelea katika lile gari. Nilisikia tu I love you, I love you too, I love you, I love you too. Kweli sikuamini kama kweli wao ndo wanafanya kitendo kile, wakitengeneza ishara ambazo ziliashiria kuwa hawa watu wana mahusiano. Mke wangu alishuka kwenye gari, alishuka na mdomo ukionyesha tabasamu la mahaba, tena wakitengeneza macho ya ishara ya mahaba yaliyopitiliza. Nilipatwa na hasira sana, maana nilishuhudia kila kitu siku hiyo. Tena sikutaka mtu yoyote anizuie, licha ya kuwa rafiki yangu Hamidu Rafaeli alikuwa karibu na kuniambia, Peter, usifanye kitu hicho, utafanya jambo ambalo hukutegemea. Sikumsikiliza, japokuwa yeye alikuwa na nia nzuri kwangu, lakini hakuweza kuzuia hisia zangu na hasira nilizokuwa nazo siku hiyo. Nikachukua silaha zangu nikamnyang'anya Hamidu Rafaeli kisu alichokuwa nacho mkononi, alichokuwa akikatia nyanya. Kwa jaziba nilianzisha vurugu na nilivunjavunja vioo vya lile gari alilokuwa anaendesha Shakiri Bandari. Nilimpiga visu vya kutosha, nilimpiga visu vya kutosha. Japokuwa hakufariki, lakini nilimjeruhi vibaya sana. Mke wangu alikimbia, aliondoka, sikujua ameelekea wapi. Ghafla niliona maskari wakifika, mimi nikiwa nimetapakaa damu mkononi na nimeshikilia kisu. Sikuwa na cha kujitetea, na kilichofanyika pale, nilipelekwa kituo cha polisi. Nilihukumiwa miaka 10 gerezani. Sikujua kilichokuwa kikiendelea duniani. Baada ya miaka 3 mimi nikiwa gerezani, aliletwa mfungwa mpya mwenye asili ya Kihindi. Nilipozidi kumwangalia yule mfungwa, mbona kama namjua? Ya kweli mfungwa mpya yule nilikuwa namjua. Alikuwa ni Shakiri Bandari, yule Muhindi ambaye alinichukulia mke wangu. Nilicheka kwa furaha sana, tena nilicheka kwa hasira na furaha ya ndani, maana niliamini furaha yangu inarejea baada ya kuwa nitakuwa nalipiza kisasi.
Kweli nilianza kumpiga, nilianza kumjeruhi, nashindwa kuongea, lakini ni kweli nilianza kumwonyeshea dharau, majigambo na ubabe wa gerezani, kwani mimi nilikuwa na uzoefu mkubwa sana pale gerezani. Kwa hivyo mimi nilikuwa mwenyeji kuliko yeye. Nilimuonea sana Shakiri Bandari, nikawa nampokonya kila kitu chake ili kuhakikisha anapata maumivu japo kidogo. Hii ndo ilikuwa furaha yangu, na nikifanya vile nilikuwa naridhisha moyo wangu. Lakini baada ya mwaka mmoja Shakiri alipata uwenyeji mle gerezani na alipata marafiki wakorofi sana. Bahati mbaya zaidi ya kwangu, Shakiri alipata unyampala mle gerezani. Hali ilibadilika. Kuanzia hapo kila kitu kiligeuka, mambo yakabadilika kabisa. Mle gerezani nilianza kuishi kama mtumwa, nilianza kuishi kwa tabu, maana kila kitu kiligeukia ndivyo isivyo. Usikose kusikiliza sehemu yetu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya maumivu.
Simulizi hii ya maumivu imeandaliwa na kusimuliwa na Petro Kanoni kutoka Kanoni the Great Media.